Juu mimi nikiangalia Mr. Speaker, left right, tumetusi Mama Samia Suluhu, tumetusi Museveni, na Kenya pia ndio hii inawaka. Tutaenda wapi? Tutaenda wapi? Tutaenda wapi? Mama Samia Suluhu pia hawezi nisamea. Speaker, mimi naitwa Oriati Bim. Naona hata mwili yangu imechoka Mr. Speaker. Juu naona kama kila mtu anaenda kuingia kwa serikali. Lakini mimi as Oriati Bim, we shall soldier on na sisi tutakufia nchi yetu. We kama nini hizi by elections inakustua na mambo ya 2027, then rudi kwa tumbo ya mamako. Na kama mamako alishakufa, jiue we pia. Juu mimi nikiangalia Mr. Speaker, left right, tumetusi Mama Samia Suluhu, tumetusi Museveni, na Kenya pia ndio hii inawaka. Tutaenda wapi? Tutaenda wapi? Tutaenda wapi? Mama Samia Suluhu pia hawezi nisamea. Museveni na ameweka picha yangu kwa wallpaper ya simu yake. Mimi niko na shida. Lakini nataka kusema hivi. Be it when worse come to worse, Mr. Speaker. Wakina Sarafina walipigania South Africa, Mr. Speaker. Wakina Steve Biko walipigania.
South Africa.
Unasikia? Oliver Tambo, Mr. Speaker.
Ah, huu ni mwelevu.
Even if I die now, Mr. Speaker, my children watajua ya kwamba
Children, children.
nyamaza, my friend.
Ako nao.
My friend. My friend.
Order, order, order.
My friend, Speaker.
Order, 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 order.
Msamiati.
Ling.
Sawa, sema.
Speaker. Unajua mimi najua chenye nasema Mr. Speaker. Mimi najua chenye nasema. Wewe unajua je niko na mtoto mmoja? Unajua je niko na watoto 10? So mimi nasema I'm saying what I know. So hata kama what come to us Mr. Speaker, sisi tutasoldier on, tutapigania nchi yetu. Raila Amolo Odinga was not a coward person. Na result nani?
Wacha huyu jamaa ongea.
Look tafadhali.
Sawa, sawa, sawa.
Aiye teni ngeo English.
Kama ni shule utamuita wamfundishe.
Ndamuita baadaye kama
Mr. Speaker, in sector of education, Mr. Speaker, kuna kitu inaitwa pillars, Mr. Speaker. Unaweza kuwa unajua kuongea English lakini hata degree moja huna.
Mimi niko na tatu.
So mimi hapo sitakangi kuingilia.
Bwana wewe ongelea, ongea na mkono.
So nataka kusema hivi. By election tunaona mtu ametolewa nguo. Na hao watu wanaona Mr. Speaker, sijui shida yao inakuanga nini.
Mbona
Mr. Speaker, nimeona mzee fulani ametolewa nguo.
Order, order, order.
Lakini ukiona huyu mtu vizuri unaona tu kitambi, lakini ile kitu haiko. Kitambi imemeza ile kitu.
Bwana si wacha warembo wa complain. Wewe una complain ya nini? Order, order, order.
My friend, my friend, muende gym, muende gym. Kama unataka kukua guu, naenda gym, tumbo ikuwe flat.
hapo nao umesema
Unasikia? Na George Natembeya ni kiongozi. Na John Natembeya ni kiongozi wa Western. Wakina Wetangula, wakina Mudavadi, nataka kuambia once and for all ya kwamba hapa Western itakuwa ndogo kwenu. Jinsi munasumbua John Natembeya saa hii, jinsi munamtesa mtoto ya wenyewe saa hii, hata saa hii ameshikwa. Na Western itakuwa ndogo kwenu. John Natembeya ndio simba ya Western. Na hata muende wapi hapo tutoki. John Natembeya ndio simba ya Western.
Order, order, order.
My friend, hapa tutadanganyana.
We amesema John. John Natembeya. Wewe inakuuma ya nini?
na unajua sisi ni watu wa Ford Kenya.
Amesema John, John, wewe unajua John?
Oh, sio John.
Mr. Speaker, wacha kuweka maneno kwa mdomo yangu.
Umesema John.
Nimesema George Natembeya.
Sisi ni watu wa
Kwani umekunywa uji power?
Wewe
Wewe.
Moses Wetangula.
order, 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 wewe.
Eh? Speaker, control hii.
Media iko hapa. Umesema John.
Sisi tuko chini ya Mheshimiwa Moses Wetangula.
Media iko hapa.
Mr. Speaker, na naweza nyamaza. So, Wakenya, kama ulikuwa one term, kama ulikuwa two term, tafadhali kaa tu two term.
Mbona anasema huo ni king?
Wewe ndio unajua benefit ya two term. Mimi kama Uriati Bim nita stay one term. Na wakina Opondo Kaluma wanaona result ya nini, ya absence ya Raila Amolo Odinga. Mutagongwa. Nyinyi. Kwanza naona damu inatoka kidogo unalialia. My friend, hiyo sio damu. Mi naona kama ni tomato. Pondo Kaluma anaweka tomato kwa kichwa, watu waseme eti amepigwa. Wewe hujagongwa. Hujaona mahali military wanapigana. Hapo ndio watu wanakuanga serious na war. Huwezi enda kusumbua watu Kasipul. Watu wa Kasipul ndio wanajua shida yenye wana pass through. Au ndio wanakuwa wanauliwanga na mapanga. Au ndio watu wanapigwanga every year. Na huyu governor Gladys Wanga.
Ana organize goons, goons wanapiga watu. Leo hii kama kweli Gladys Wanga alisema statement nyingine, na leo hii nashangaa. Gladys Wanga alisema mahali kuna UDA hiyo ni broad based government. Sasa pale Kasipul kuna UDA na kuna ODM, sio ni broad based, mbona mnapigana? Nini ni wende wazimu? Na wende wazimu ndio wako hapa kwa bunge. My friend, nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Hii ODM, hii party ya ODM, lazima kuna watu watoke ndio party ya ODM itakuwa sawa. Wakina Wanga watatoka ndio ODM itakuwa sawa. Lakini kama wakina Wanga bado wamezidi kukaa kwa ODM, ODM itasambaratika. Sisi tunataka maendeleo Luoland. Tunataka industry Luoland. Tunataka mavijana wapewe kazi Luoland. Sio mambo ya kutumiwa watu kama magoons, watu wanakatana mapanga ovyo ovyo. Nataka kuambia Waluhya, msikuwe confused. Jonte wewe ni Mluhya. Kiongozi wako ni Natembeya. Natembeya ndio kiongozi wako. Yeah. Yes. So kama we ni Mluhya na unapinga Natembeya, tafadhali anza tu mapema mapema kuhama. Asanteni sana.
Cheki 5 minutes.